Mwaka huu tena nikaenda nikaongea, watu bado wanafanyaje? Wanapuuzia. Unajua mimi ninachoshauri watu waingie katika imani ya kiroho, wasipuuzie watumishi wanapoongea jambo. Watu wanasubiri kuona mtumishi mkubwa aongee ndio wafanyaje?
Wapokee.
Wapokee. Juzi tu kuna mtumishi mkubwa aliongea kwamba huyu dada aliyekuwa mama alikuwa anawania urais na nani, kama kwamba atapata urais, lakini hakupata nini?
Kamala. Urais.
Alisikilizwa kwa sababu ni nabii mkubwa.
mkubwa.
Lakini tupase kuwasikiliza watumishi wa Mungu. Mungu alimpitia kwa Daudi na akaleta ukombozi kwa kombeo. Kwa na sisi tunapaswa kusikiliza neno la Mungu kwa manabii wake wanaowaagiza. Wakisema jambo, kama mwenzio atapuuzia, piga magoti kuliombea taifa. Kama hapo nyuma niliwaambia kwamba huu mwaka hatuwezi kuumaliza vizuri, tutaimaliza kwa majonzi.
vizuri,
Watu tunapaswa kuingia katika ibada. Yaani tunapaswa ambacho tunakiomba, wale wote ambao wataisikia hata interview ya kuiona, naomba washiriki katika ibada. Tuamini katika Kristo, turudi katika neema, kwa sababu kuna watu ambao wengine wanaweza kusema ni mipango ya Mungu, lakini kuna watu ambao wanafanya hivi vitu kwa ajili ya Kuna sadaka ndio, lakini kuna tukio zingine ambazo zinafanyika ambao kuna watu wanachafua kwa sababu ya watu ambao wako katika Madaraka, ili waonekane kwamba sehemu yao sio sahihi, wanafanya vitu visivyo sahihi.
sadaka. Madarakani.
Ila sisi tukiongea utasikia kwamba watumishi wameanza kutumika kwa upande wa serikali, lakini sio, ni kitu ambacho kipo.
kutumika
Mimi hata ni kitu kipo. Wapo watu wanaofanya makusudi ili walioko madarakani waonekane. Umeelewa? Na Roho Mtakatifu anatuonyesha kabisa kwamba fulani hivi hivi wanafanya. Umeelewa? Lakini ukiongea inaonekana watumishi wa Mungu siku hizi wanatumika. Mimi siwezi kutumika kwa ajili ya chama, naongea katika roho, kwa sababu wanaoteketea ni watu.
Watu.
Na cha ajabu wanaoangamiza watu wanaacha watu sahi, watu walioko juu wanaangamiza walioko chini, kwa sababu wanajua hawa walioko chini ni wanyonge.
The Bantu, the Bantu.